Huu hapo uchambuzi wa dakika 90 kutoka kwa mchambuzi wa kimichezo Hans Rafael Mombeki, mchambuzi wa kimichezo kutoka Wasafi FM, ambapo amezungumza dakika 90 ambazo zimechezwa kutoka kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya wananchi Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Na Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC, bao ambalo limeweza kufungwa na Mudathiri Yahya Abasi. Hans Rafael Mombeki ameandika yafuatayo, anasema kwamba leo mashabiki wa Yanga watasema muhimu pointi 3, lakini kusema ukweli wananchi bado wanaitafuta rhythm yao. Hizi mechi mbili pressing yao bado haiko sawa, pia wanakosa utulivu mbele ya goli. Once again wananchi bado wanamisi pasi ya mwisho Aziz Ki, na hususa ni pale wanapokutana na timu zinazofunga basi. Joseph Guede anafanya vizuri mikimbio yake, hususan ni pale anaposhuka chini kulink up na wenzake, lakini bado anakosa mechi fitness, hivyo anahitaji mechi nyingi ili kurudi kwenye level ya ushindani. Kwa haraka iwezekanavyo Maxi anahitaji goli ili kurejesha confidence yake. Kusema ukweli, sasa hivi amekuwa na papara kwenye baadhi ya matukio. Pacome Zouzoua, what a player that is fire, atapambana mpaka dakika ya mwisho ili timu yake ishinde. Itoshe kusema muda ana DNA na uwanja wa Chamazi. All in all, kwenye mpira wa miguu kitu muhimu ni pointi 3 na ushindani hurejesha hali ya kujiamini. Full time Yanga 1 Dodoma Jiji FC 0. Iliwalazimu Yanga kusubiri dakika za mwishoni kabisa za mchezo kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi huu wa bao 1-0, hali ambayo ilikuwa imeleta pressure kubwa hasa kwa mashabiki wa Yanga. Nikukumbushe tu kwamba mchezo uliopita ambao Yanga alicheza dhidi ya Kagera Sugar waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana, hali ambayo ilikuwa inapelekea leo kuwa na pressure kubwa. Nini hasa ambacho kitaenda kutokea? Na kikubwa Yanga walikuwa wanahitaji matokeo haya ili kurejea kunako kuweza kurejea kunako nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakimshusha Azam FC. Na Ally Kamwe alifanya presi na kuzungumza kwamba leo ni mechi muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba wanarudi katika nafasi yao ambao ni nafasi ya kwanza. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanasalia nafasi ya tatu wakiwa na michezo miwili mkononi. Siku ya kesho wanatazamiwa kushuka dimbani dhidi ya Tabora FC kuona nini hasa ambacho kitaenda kutokea. Kama wekundu wa Msimbazi Simba watashinda viporo vyao vyote viwili ambavyo wako navyo, gap la pointi kati yake na Yanga itakuwa ni pointi 2 tu. Lakini tunasubiri mchezo wa mpira wa miguu na matokeo mengi na ya kitofauti sana. Je, viporo hivi wekundu wa Msimbazi Simba watavitumia vizuri? Ni jambo la kusubiri. Lakini kwa sasa wananchi Yanga wamerejea kunako nafasi yao pale juu kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo pale kileleni. Asante kwa kuendelea kuchagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Big up sana kwako wewe, endelea kutufuatilia Mtanange TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Mengi zaidi na mazuri yanakuja kwako mtazamaji wetu mpendwa kabisa wa Mtanange TV.